Asante kwa ajili ya jina lako tukufu lipitalo majina yote, jina lake Yesu Kristo, ambaye ulitupa kwa ajili ya kutukomboa sisi tuliofungwa na nguvu za mizimu. Asante Yesu kwa kuwa ulikubali ukaitika wito huo, ukaja kutuokoa sisi ili ututoe katika nguvu za mizimu. Bwana Yesu, tuko hapa, tunataka msaada wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji upendo wako, tunahitaji leo tusaidie, maana sisi wenyewe hatuwezi kujitoa, hatuwezi kuiondoa mizimu ndani ya miili yetu, lakini jina lako Yesu peke yake ndilo linalotosha kuziondoa hizi nguvu za giza. Uliposhuka kuzimu, uliteka, ukafunga shetani na nguvu zake zote, na sisi nasi tunapokea miujiza kutoka kwako. Nani kama wewe Yesu? Njoo useme nasi leo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku maalum kwa kila mmoja ambaye anahisi au amegundua kwamba ana mizimu ndani ya mwili wake. Leo ni siku maalum ya kuondolewa kwa mizimu katika miili yetu, katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo ni siku ambayo Mungu ameichagua kwa kila mtu ambaye anasema nataka kutoka. Wangapi wanataka kutoka kwenye vifungo vya mizimu? Nafikiri ungenyosha mkono wako wa kulia kwa nguvu. Wangapi wanataka kutoka kwenye vifungo vya mizimu? Kaa tayari leo mizimu inaondoka kwa jina la Yesu. Kaa tayari leo mizimu inaondoka kwa jina la Yesu. Natangaza leo kwamba leo ni siku ya mizimu kuondoka. Uwe hapa kanisani, uwe nyumbani, uwe mahali popote, mizimu inayokutesa inaondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tumejifunza uchungu wa kutoka katika makaburi ya baba zetu. Tulijifunza lile somo na watu wengi sana limetugusa. Hata mimi mwenyewe limenigusa somo hilo. Watu wengi sana kwa kweli tukajigundua kwamba tunatumikishwa, tunamilikishwa, tunamilikiwa na mizimu au makaburi ya baba zetu. Kwa kweli kila mtu amelifahamu hilo, kila mtu ameligundua hilo kwamba kweli mimi kumbe niko kwenye makaburi ya baba zetu. Lakini sio hilo tu, tumejifunza tena wiki iliyopita, tumejifunza nyoka yuko kichwani kwako au yuko ndani ya kichwa chako. Sasa kila mmoja wetu anashangaa kwamba imekuwaje, mbona haya yanayozungumzwa ni maneno ya kweli, naumizwa kumbe mimi na mizimu. Wangapi wanasema mchungaji, nimegundua mimi naumizwa, nateswa, nasumbuliwa, nababaishwa na mizimu. Hebu niwekee mkono mbinguni namna hii na kigelegele juu yake. Unapopiga kigelegele ndio unaihukumu miungu hii kwa jina la Yesu. Leo inune, ifanye chochote, ikasirike, inahama leo kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, hii mizimu kweli ndio inayotutesa, ndio inayotumiza, ndio inayotutesa na kutushambulia maisha yetu na kututenga na amani na baraka na mafanikio. Sasa baada ya masomo haya yote mawili, somo la kwanza la wiki iliyotangulia na hii wiki iliyopita, kila mmoja wetu sasa ana tashwishi moyoni mwake, anawaza, anatafakari, sasa mchungaji, inakuwaje? Inakuwaje? Bado naendelea kutaja mizimu tena au inakuwaje? Ninafunguliwaje leo? Leo ndio unakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nilete wana karibu na kuzalisha nisizalishe? Yesu anasema kama analeta wana karibu na kuzalisha atazalisha. Kama analituma neno lile neno tukilipokea, basi anatutoa katika maangamizo yetu yote. Kwa hiyo leo tunatolewa katika maangamizo yetu ya mizimu yote. Piga kigelegele katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, leo Bwana wetu Yesu Kristo ataturudishia afya. Haleluya! Ataturudishia uzima. Haleluya! Ataturudishia vilivyopotea. Haleluya! Ukimkamata mwizi, Mithali mstari wa mlango wa 6:30, ukimkamata mwizi katika kuiba Atalipa mara saba. Waliotuibia amani yetu mizimu leo watatulipa mara saba kwa jina la Yesu. Watatulipa mara saba kwa jina la Yesu. Watatulipa mara saba kwa jina la Yesu. Na nisikilize kwa makini, nataka kigelegele leo, nataka makofi leo, kwamba mpendwa, wewe ambaye unatumikishwa na hiyo mizimu na hizo nguvu za babu zetu, wewe ambaye unayumbishwa na hiyo mizimu, automatically utajikuta leo baada ya maombi haya ya leo, utajikuta dhambi unaichukia si kawaida. Ndio, utajikuta yale mabaya unayachukia si kawaida. Utajikuta hata matakataka mengine tunapenda kuyavaa kwenye miili yetu, mapambo mengine tunapenda kuyavaa kwenye miili yetu, ambayo si neno la Mungu, si mpango wa Mungu, ni mpango wa mizimu. Tutajikuta leo tutaanza kuyachukia bila sababu. Utajua aha, waliotusababishia mizimu wamekwisha kuondoka. Sasa nataka tufanye, ngoja nikwambie, nataka leo kila mmoja awe maalum mali ya Kristo Yesu. Wangapi wanataka wawe maalum mali ya Kristo Yesu? Yesu leo anataka kutuposa. Piga kelele. Wangapi wanataka waposwe na Bwana Yesu leo? Kuna maandiko matamu sana utayasikia baadaye. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema nataka niwafanye watu wangu leo. Nataka niwafanye mali yangu leo. Wangapi wanasema nataka leo niwe mali ya Yesu, sio mali ya mizimu? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka nikwambie leo nina muda mfupi tu, ila nina muda mrefu wa kuyapiga, kuyahamisha, kuyatandika, kuyashughulikia, kuyaunguza moto mamizimu yahame kwenye miili yetu. Haleluya! Sasa kila mahali pana daraja lake. Kila mahali pana daraja lake. Ukitaka kwenda, kwa mfano, kwenda tu hapa karibu na sisi, kuna mfereji hapa katikati yetu, utakuta wameweka daraja kubwa la kutuvusha twende ng'ambo ya pili. Labda wanataka kwenda ng'ambo nyingine, utakuta kuna mto au kuna bonde kubwa. Hapo kuna daraja ambalo limewekwa ili kukuruhusu wewe upite salama, uvuke ng'ambo ya pili. Lakini linavusha watu wanapita vile vile. Kila mmoja wetu hapa kuna daraja la mizimu ambalo linapitia hapo, alafu yameshaingia yamepaki moyoni mwako. Sema aha. Nataka watu wanaocheka sema aha. Kuna daraja, nitakwambia leo daraja utashangaa. Kuna daraja ambalo mizimu inapitia kuingia ndani ya moyo wako, unaweza kuona. Lakini sio tu jamani, hivi mtu unaweza kuingia nyumba ambayo haina mlango? Sio rahisi sana, haiwezekani. Labda uwe komando. Ukiwa komando unaweza kuingia pale ambapo hakuna mlango kwa kutumia zile nguvu nyingine. Lakini nataka nikwambie, kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa ambaye anasema kwa kweli, mtumishi wa Mungu, mimi ninaona ninasumbuliwa na mizimu, nataka nikwambie kuna mlango ambao hao mizimu wanapitia kuja katika nyumba moyo wako. Watu wengine hawajafahamu kwamba sisi ni nyumba za Mungu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu, ni nyumba, ni jengo la Kristo Yesu, la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo kuna mlango kwako. Kwa nani? Kwa nani? Kuna mlango ambao uko wazi, haujafungwa, ambao huo mlango unaruhusu mizimu inakuja kukuchezea. Nyoka hawezi kuingia mahali kama hakuna mlango. Kama hakuna mlango, labda uliwacha wazi, halafu nyoka yule akapita pale jioni wakati wa giza. Ehe, wakati zinaendelea hivyo tayari usingizi ndio nina shughuli nayo mizimu hiyo leo kwa jina la Yesu Kristo. Yaani nahubiri tayari anakuambia lala, hatujaja kulala, ndio mizimu yenyewe ing'oke ising'oke, ipigwe isipigwe, ichome moto isichome.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu leo tunaiwasha moto. Haleluya, haleluya. Nasema hivi, nyoka hawezi kuingia ndani ya nyumba bila mlango. Anaweza kupitia dirishani, au nyumba yako fundi hakujenga vizuri, hakujenga vizuri. Kwa hiyo kuna tundu, nyoka anaingilia pale, halafu anakuja kuleta madhara ndani ya nyumba. Nataka nikwambie kwamba kuna njia, kuna tundu, kuna mlango, kuna daraja ambalo mizimu inatumia huo mlango kuingilia katika moyo wako. Sema aha. Sasa mtumishi wa Mungu Isaya, mimi nimeokoka miaka mingi, ni kiongozi, nahubiri na wengine, ni mtumishi wa Mungu, nafundisha na wengine, tena natumia jina la Yesu, tena nashusha na moto, tena natumia nguvu zote na maandiko yote, tena najitahidi kupangua hiyo mizimu, lakini mbona bado uliotufundisha bado yananifuatilia? Kuna mlango. Haleluya. Kuna mlango uko wazi. Haleluya. Nasema kuna mlango uko wazi ambao hujui. Jana Roho Mtakatifu amenifundisha kitu cha ajabu sana. Unapenda nikufundisha na wewe? Wangapi wanapenda ufundishwe na wao? Kuna mlango. Kitu gani wapendwa? Unajua umeokoka kweli, lakini kuna mlango ambao mizimu inaingilia. Hujawahi kufunga tangu umeokoka, na leo ndio utausikia kwamba ha, kumbe kuna mlango huu ambao sijaufunga. Ndio, kuna mlango hujaufunga. Unataka, ngoja nikwambie, kama umeokoka, maana yake milango yote ya mizimu ifungwe. Hiyo ndio maana yake. Nini maana ya kufungwa? Aha, hapa kuna njia watu wanapita, kuna barabara watu wanapita, lakini sio rasmi hiyo barabara. Barabara iko upande wa tano, labda barabara ya tano ndiko ambako kunapaswa kuwe na kitu gani? Kuwe na njia watu wapite. Lakini sasa hapa watu wanapita, inabidi njia ifungwe. Nini maana ya njia kufungwa? Kufungwa kwa njia, sema aha, tunaweka tofali, tunajenga na simenti, tunaweka na zege, tunakazia mtu apiti hapo. Njia haipo hapa, tunaandika njia haipo hapa, na wakiangalia wanakuta ukuta mzito umekaa hapo, si ndio wapendwa? Kukiwa na ukuta utapita? Kwako hakuna ukuta, ndio maana mizimu inapita. Tubomoe kwa jina la Yesu Kristo hiyo mizimu isiendelee kupita hapo. Haleluya, haleluya. Tunaposema kufunga mlango, manake tunafunga, tunajenga na tofali, tunafunga. Tunaposema nimevunja daraja hili, watu wasipite hapa, mizimu isipite hapa, manake umetenganisha upande huu hawawasiliani na upande huu. Hapo tunasema tumevunja. Sasa mizimu inapoendelea kutusumbua, mizimu inapoendelea kututesa, manake bado daraja lipo, manake bado njia ipo. Ivunjwe isivunjwe? Ivunjwe isivunjwe? Wangapi wanataka waijue njia na mlango na daraja ambalo mizimu inaingilia kwetu? Wangapi wanataka kujua? Wangapi wanataka kujua? Wangapi wanataka kujua? Tunajitahidi sana tuache dhambi, lakini tunajikuta tunafanya dhambi bila kupenda, kwa sababu mizimu ina mlango inapitia, inakutesa, inanitesa, inatuumiza. Leo utaijua njia wanayoingilia na tutaivunja leo kwa jina la Yesu. Tutabomoa leo daraja kwa jina la Yesu. Tutachoma moto kwa jina la Yesu. Tutaunguza kwa jina la Yesu. Tutateketeza kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Wengine hawajachangamka, wamezubaa zubaa hivi. Wengine hawajachangamka. Wangapi wanataka tuvunje madaraja ya mizimu? Wangapi wanataka tukate kate kabisa, kata kata kabisa, kata haribu kabisa mizimu isije kwetu? Wote tunataka hivyo. Hata mimi nataka, haleluya. Wangapi wanataka jamani? Hata mimi nataka, haleluya.
Wakati nahubiri, naomba umwangalie na jirani yako. Ninaposema tunyoshe, ananyosha. Ukiona mtu anyoshe, ana mizimu, lazima tushughulike naye leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, daraja, sema daraja, sema njia, sema mlango, sema tundu, sema dirisha. Wanaloingilia mizimu kwangu na kwako ni kitu kidogo sana ambacho hatujakivunja, nacho ni jina la ukoo. Haleluya! Ashukuriwe Roho Mtakatifu anayetupa ufunuo mzito na mkubwa kiasi hiki. Wapendwa, kumbe mizimu kutoka makaburini kwa baba zetu kule nyumbani kijijini. Oh, kumbe nyoka amepata mlango wa kuendelea kukumiliki, kunimiliki kwa kupitia jina la ukoo. Kitu gani mpendwa? Jina la ukoo. Wengine wameanza kununa tayari. Ha! Umetugundua, nimewagundua kwa Roho Mtakatifu. Hebu sikiliza mpendwa, jina la ukoo. Babu ndiye chanzo cha hayo matatizo ya mizimu, si ndio jamani? Sema aha. Babu yako anaitwa nani? Anaitwa Mwanjisi kwa mfano, anaitwa Mwang'ombe kwa mfano, anaitwa Mwanguruwe kwa mfano. Yule ndiyo chanzo cha tatizo, si ndio jamani? Ndiye aliyekuwa anakwenda anaitolea miungu hiyo ya babu zake, na yeye huyo jina la ukoo ndiye aliyekuwa anakwenda anaitolea miungu ya ukoo wao. Wanatoa ndizi, wanatoa mahindi, wanatoa chakula mbalimbali, wanaweka kwenye mafiga. Huyo babu ambaye ni babu yako, babu ya nani? Nataka sauti, babu ya nani? Alikuwa anaitwa nani? Simon Nyati. Hebu sikiliza, babu yako alikuwa anaitwa nani? Jina lake Simon, lakini la ukoo Nyati. Na wewe unaitwa Neema Nyati au Neema Simon Nyati. Sasa Nyati ni mzuri? Nauliza, Nyati ni mzuri? Ndio maana unashangaa kwenu kuna watu mna hasira hasira tu kama nyati, yaani mko tu mnafoka foka tu kwenye ukoo wenu. Mjomba wako si unamjua? Mnafoka foka tu kama nyati. Kwa sababu gani? Jina mama, jina baba, jina dada. Tumegundua siri leo kwa jina la Bwana. Babu yako alikuwa anaitwa Ima, la ukoo Swara. Ima nani? Swara. Na wewe sasa unaitwa Baraka Ima Swara. Swara namjua? Swara ni yule anawindwaga na simba na tembo. Yule swara anawindwa windwa, hata wanadamu wanamtafuna wanamla. Ndio maana majini yanakukula kila siku, kwa sababu wewe ni swara kiroho kwa jina la Yesu, na unaendelea kulitumia hilo jina mpaka leo. Mizimu inapitia jina la swara, imekuja kukufuatilia na kufuatilia, kukuramba maisha yako, kutafuna maisha yako. Leo tunavunja vunja madhabahu za kina swara katika jina la Yesu. Leo tunavunja majina hayo, tunakatakata kwa jina la Yesu. Oh, nimejaa upako kama simba, simba wa kabila la Yuda. Leo nazo nguvu nyingine za ziada kutoka mbinguni, nataka tuvunje kwa jina la Yesu. Rapopopopopoposaya, rapopoposaya. Mizimu leo lazima ituachie kwa jina la Yesu. Wengine hawachangamki, wamenuna. Endelea kununa hivyo hivyo, nitakufuata hapo hapo. Ukiona ninakufuata usinikasirikie, ujue ni naye ninayeshindana naye. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Wapendwa, acha kuogopa leo. Leo liko jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mama, jina la Yesu baba, jina la Yesu dada, jina la Yesu kaka, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina litishalo, jina, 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 jina Yesu. Tunalo jina lipitalo majina yote, tunalo jina lipitalo majina yote. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Wasiosimama manake wana mizimu, wasiosimama manake wana mizimu. Piga kelele, simama! Yesu, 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 Yesu! Piga makofi! Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hapa leo ulipo, haleluya, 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 haleluya. Nasema haleluya, haleluya.
Jina la ukoo ndiyo siri. Unasikia vibaya? Kuna mtu namuona hapa, yaani najisikia vibaya. Hivi wewe baba unatuambia vitu gani? Vimetoka mbinguni. Hii ndio maana imeshuka kutoka mbinguni. Jana nimepewa, nilete leo. Kula mana kwa jina la Yesu Kristo. Kula mana kwa jina la Yesu Kristo. Unaitwa Ayubu Abdalla Bundi. Hebu sikiliza. Wewe binadamu unaitwa Bundi kweli? Bundi amelaaniwa. Na wewe dada yangu, kaka yangu, tuko ibada leo, tunasikiliza pale tulipoketi, unaitwa Bundi, jina la ukoo, unaitwa Bundi, una relax kabisa, wewe ni Bundi. Kataa leo jina la Bundi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kataa jina la Bundi leo, kataa jina la Bundi leo. Wangapi watakataa majina mabaya haya leo kwa jina la Yesu Kristo? Hey! Eti jina la ukoo. Sasa mchungaji Kapagi, sasa nitafanyaje? Kwenye vyeti nitafanyaje? Kwani Idi Amini halipo lile jina? Anapigana na Tanzania mpaka leo. Tunafuta jina katika ulimwengu wa roho, linafutwa na kazi zake na nguvu zake na mamlaka yake na utisho wake na upako wake, linahama leo kwa jina la Yesu. Wengine wala hawashangilii, wanasikitika. Unajua kwa nini? Miungu inasema leo ndio tunaondoka. Nataka nikwambie mpendwa, hapo nataka umshangilie Yesu. Kwa sababu gani? Unakwenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Unakwenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Unakwenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Unakwenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema mizimu leo bye bye kwa jina la Yesu? Haleluya, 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 haleluya. Neema Chaula Sanga. Hebu sikiliza, Neema Chaula Sanga. Unajua maana ya Sanga? Nakuuliza, unajua maana ya Sanga? Unajua maana ya Chaula? Wewe ungejua, waulize waliokutangulia. Hivi maana ya Chaula maana yake nini? Sanga maana yake nini? Mengine ni majina ya mizimu ya babu zetu waliokuwa wachawi, na wewe umelichukua jina hilo unalifanyia kazi, ndio mlango mapepo yanaendelea kukutesa. Unaitwa Baraka Minde Mushi. Hey. Minde ni mnyama mwingine naye anawindwa, na wewe utawindwa hivyo hivyo. Unaandika jina hilo kabisa. Wewe sasa unaitwa nani? Amani Minde Mushi. Sasa huelewi, mbona maisha yangu kama nawindwa windwa, sina amani, sina amani moyoni. Ndio, kupitia jina baba, kupitia jina mama, kupitia jina hilo la ukoo, ndipo mizimu inapitia, inakuja kukushambulia, inakuja kunishambulia. Roho za kichawi zinapitia hapo, kutoka kwenye makaburi ya babu yako, kutoka kwenye madhabahu ya babu yako, hizo roho za kichawi zinakuja. Mimi nimewahi kutana na warokole wengi tu. Mlokole huyo mtaani wanamwambia we mchawi, we mchawi, we mchawi. Sasa anakuja kuniuliza eti mchungaji Kapagi, nataka uniambie, mbona watu mtaani wananiita mimi ni mchawi? Kwani mimi nimemroga nani? Shida ni unajua, lile jina unalolitumia ni jina lilikuwa jina la wachawi, likatwe lisikatwe leo, libomolewe lisibomolewe leo, livunjwe lisivunjwe leo. Nauliza, livunjwe lisivunjwe leo, libomolewe lisibomolewe leo. Bwana asifiwe. Na wewe tangu umezaliwa jina ndio hilo hilo, unaitwa Mbawala. Mbawala ni mnyama anayeliwa. Wewe mpaka leo umelishikilia. Unaitwa nani? Naitwa Neema Mbawala. Hey, Mbawala ni mnyama analiwa. Maisha yako yote yataliwa. Leo hayataliwa. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Baada ya leo maisha yako hayataliwa. Piga kelele haleluya. Hey, eti mtu unaitwa jina lako nani? Unaitwa Isaya Baraka Mwanjoka. Hey! Na wewe umeandika kabisa Isaya sijui nani Mwanjoka. Lile neno Mwanjoka, ondoa mwa, weka lile linalofuata NGOK, njoka. Manake ni Kiruga, manake nyoka. Maneno, majina mengi ya Waafrika, majina mengi yana maana yake, majina mengi yametokana na wanyama. Una relax. Unaitwa nani?
Naitwa Isaya Baraka Mwanjoka, manake naitwa Isaya Baraka na ni nyoka, ni shetani. Utakuwa mali ya shetani milele, utakuwa na mzizi kama shetani milele, utakuwa muongo kama shetani milele, utakuwa na laana kama shetani milele. Leo waondoke wasiondoke, hayo na majina yao. Wangapi wanashangilia wanasema waondoke leo, bye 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 bye. Ungesimama basi kama unashangilia, ungesimama basi kama unashangilia, ungesimama basi kama unashangilia. Wangapi wananielewa leo? Piga ukelele. Kule nyuma hawajasimama, nasema kama unanielewa piga ukelele. Haleluya, haleluya, haleluya! Leo ni siku ya furaha, haleluya. Nasema leo ni siku ya furaha, haleluya. Hebu sikiliza nikwambie, eti mtu unaitwa jina lako Modesa Baraka Mwasota. Hey! Wewe naongea na kila anayenisikiliza, liulizie jina lako kwenye majina ya ukoo wenu lina maana gani? Mwasota, ondoa ile mwa, chukua ile sota. Sota ni nyoka tuliyojifunza Jumapili, nyoka dragon yuko kichwani mwako, ndo anaitwa Sota Kirova. Na wewe unaendelea tu kurelax mpaka na watoto wako umewapa majina, anaitwa Neema Mwasota, Baraka Mwasota. Wanaendelea, wataendelea kwa manyoka, wanasota hivyo hivyo, wataendelea kwa manyoka, wanasoma, wanafaulu vizuri, wana degree, wana masters, lakini wanaendelea kusota, maisha ni magumu. Kwa nini? Mizimu ya babu yako, mizimu ya ukoo wenu imeingilia kwa mlango huo, inaendelea kutesa maisha ya watoto wako, imekutesa wewe, imekumaliza, inakuja kwa watoto wako, inaendelea kuwatesa, kumaliza. Tunakata kizazi hicho leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tunakata kizazi hicho kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tunakata leo kwa jina la Yesu. Unataka nikumalizie kila kitu? Nataka uniambie kile jina langu lina maana gani? Nenda kaulize mwenyewe. Ninachokijua leo ni kukata hayo majina, kukata hayo madaraja, kukata hayo milango, kuvunja vunja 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 tiki tiki. Huo ndio upako ninao siku ya leo, wa kuharibu, wa kuvunja, wa kubomoa na kuchoma moto, na tutachoma moto majina madhabahuni hapa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Niendelee. Wangapi wanasema mchungaji, endelea, endelea, endelea. Wangapi wanasema mchungaji, endelea kutoboa siri? Hebu nisikiliza kitu ambacho hujakijua. Jina lolote akipewa mtu, jina lolote, nisikilize, ni kiapo, ni kiapo. Jina ni kiapo. Kiapo huwa hakitanguliwi. Kiapo huwa hakitanguliwi. Kiapo. Naposema mwanangu unaitwa Ana, mbingu zimeandika huyu ni Ana. Hakuna atakayekuja mwingine atakayezaliwa anaitwa Ana. Ndo Ana huyu. Kiapo hakitanguliwaji. Ndio maana Yesu akasema msiape kwa mbingu wala kwa dunia, msiape. Hata sisi watu wa Mungu tumekatazwa, unapoongea na mtu usiseme naapa. Ukishaapa tayari umeshafunga ukurasa. Kwa hiyo unapochukua jina la babu yako marehemu, tena wengine wamechukua na lile jina la kwanza la marehemu. Marehemu aliitwa Mariamu, na wewe umechukua jina naitwa Mariamu, alafu jina la pili anaitwa Ijumba, na wewe unachukua jina Ijumba. Kwa jina la bibi Mariamu, la ukoo Ijumba, na wewe unaendelea na hilo hilo. Mizimu itakaa hapo, ing'oke leo ising'oke kwa jina la Yesu. Nauliza, ing'oke leo ising'oke kwa jina la Yesu? Hayo majina tuchome tusichome leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanamshangilia Yesu? Anasema Baba, Baba, Baba. Wengine hawasimami, mizimu imewakalia tayari. Wengine hawana raha. Kwa nini huna raha? Umekuja kanisani unakaa, unakalia kitu cha nini? Tunataka leo kazi moja. Nasema tunataka nini? Kazi moja. Tunataka nini wapendwa? Leo angalia jirani yako mwambie unanuna eh? Mwambie leo ndio zamu yako. Mshike mkono mwambie leo ndio zamu yako. Mwambie leo ndio zamu yako. Mwambie mizimu leo inaondoka kwa jina la Yesu. Mwangalie mwingine mwambie leo mizimu inaondoka kwa jina la Yesu. Mtafute mwingine mwambie leo mizimu inaondoka kwa jina la Yesu. Mwambie, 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 mwambie. Haleluya.
Hesabu 30 mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Hesabu 30 mstari wa 2 anasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kuifunga nafsi yake, Ili kuifunga nafsi yake, unaona, katika kifungo, asilitangue neno lake, kuifunga nafsi yake katika kifungo, asilitangue neno lake. Unapopewa jina, unapotumia jina la babu, manake umeifunga nafsi yako kwa ile miungu. Umeapa. Unapopewa jina umeapa. Umeapa kwamba wewe hilo jina ni lako milele. Leo liondoke. Leo liondoke. Kama ni Machaka leo liondoke. Wewe unaitwa Beti Machaka. Machaka ya nini? Ya mbwa, machaka ya ng'ombe, machaka ya waizi. Leo ling'oke kwa jina la Yesu. Come on. Nasema leo ling'oke kwa jina la Yesu. Nasema leo ling'oke kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukimwona mtu amezubaa hivi hivi, narudia tena, ujue mizimu inahangaika. Huo mlango na ufungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu hatatoka kwenye mlango huo, mizimu na washughulikia. Huo mlango hamtatoka hapo mpaka tumalize kazi. Jua litasimama leo kwa jina la Yesu Kristo. Jua litasimama leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Catherine mikasi, mikasi ya kukata watu au kukata kitu gani? Leo tunakata yenyewe, kama tunakata yenyewe kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wanasema endelea baba, tutoboe siri hizo? Wangapi wanasema Kapagi, endelea, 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 endelea. Moshi, mtambikaji, mnywa gongo, mnyapua, hey, mnywa mbege. Tunaelewana jamani? Na wewe unatumia jina hilo hilo, unashangaa pombe inakufuata. Tung'oe hiyo daraja, tusing'oe leo? Tukate kate hiyo daraja, tusikate leo? Tuchome moto, tusichome leo? Haleluya, haleluya. Emmanuel Mapindo. Hey! Utakuwa wewe unabeba mizigo ya watu usiku kila siku. Ya wachawi, uongo kweli? Jamani, kama mnanikasirikia piga mawe, mimi natoboa ukweli kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu hawajajua kwamba unapobeba jina la babu, jina la bibi, jina la wapi sijui, hawajajua kwamba wameapa. Umeapa kwamba hili jina ni la kwako milele. Maana yake hii mizimu ni ya kwako milele. Nani anasema mchungaji, nimeigundua siri leo. Hiyo mizimu leo iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nisikie tena, piga kigeregere kwa jina la Yesu Kristo. Jina ni kiapo baba. Ulikuwa hujui jina, ukichukua jina lile la ukoo, unapoendelea kulitumia jina la ukoo tangu shuleni unalo, umezaliwa shule ya msingi chekechea unalo, shule ya msingi unalo, sekondari unalo, chuoni unalo, umeanza kazi unalo, na mikosi na kufuata hivyo hivyo, ni hilo jina. Sema aha. Sema nimeelewa pastor. Sema nimeelewa pastor. Yoshua 23 mstari wa 7, msiingie katika mataifa haya, yani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao. Msitaje, msiitwe majina ya miungu yao. Mwanduke. Manake mtu anayesuka suka sijui mikeka kila wakati, mikeka ile ya majani ya migomba ya ndizi. Sasa utakuwa unasuka kila siku na inama hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu nataka tuweke tairi, sio kusuka mikeka tena, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wananielewa jamani? Come on. Wangapi wananielewa leo? Kwa jina la Yesu ungeshangilia, ungeshangilia. Wala msitaje majina ya miungu yao. Wewe unaitwa kila siku Mwanduke. Sisi nyumbani nduka manake tukana. Angalia vitu. Jina langu mimi la ukoo naitwa Kajoro. Lingine Kapagi. Kapagi ni mwanya huu hapa, mwanya kuna kana mwanya unatokea hapa. Wanapitishaga fuefue ya pombe. Wanakunywa hivyo na wanaweka pale. Kwa hiyo hapa ndio jina linang'oka leo, linang'oka leo. Nasema linang'oka leo. Hiyo miungu inang'oka leo. Hiyo miungu inang'oka leo. Kajoro Maana yake ni nyota ile inayotokeaga asubuhi. Shetani mwanake. Ling'oke lising'oke, ling'oke lising'oke. Msitaje majina ya miungu yao wala kuwaapisha watu kwa majina hayo, yaani wala kuwapa watoto wenu majina hayo. Unaminya macho eh? Patamu eh? Patamu, si ndio? Hata kuniangalia naonekana kama mbweha, si ndio? Mimi ni mwana wa Kristo Yesu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yenu. Yesu anataka kae na wewe pahali hapa ili akunyakua kupeleke mbinguni. Changamka leo kwa jina la Yesu Kristo. Changamka leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema changamka leo kwa jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie inuka, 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 inuka. Mwambie inuka, acha kulala lala, acha kulala lala. Hiyo mizimu imekukalisha hapo chini. Hebu mshike mwingine, mwambie inuka, inuka, inuka. Mwambie inuka wewe, inuka. Msalimie mwingine, mwambie inuka wewe. Hiyo mizimu itoke kwenye moyo wako. Hata kama ni mimi nimekaa, niinue. Hata kama ni mama mchungaji amekaa, inua. Inua, mizimu inatukalisha chini, inua. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wala kuwaapisha watu kwa majina hayo, wala kutumikia. Unaona, tukiwaapisha watoto wetu majina ya mababu zao, na wao wanaendelea kumtumikia, wala kutumikia miungu ya baba zao. Sema aha, sema nimeelewa. Kumbe mwangalie jirani yako, amenuna. Amenuna. Mizimu imenuna hiyo, naing'oa leo, naing'oa leo, naing'oa leo. Nataka tuombe sasa. Tuko tayari kuomba? Tuko tayari kuomba? Unaona, kumbe majina ni kiapo. Majina, kumbe umeapa kwamba wewe ni mali ya mzee Mwafurango. Kwa hiyo lile jina limemfanya Mwafurango na mizimu yake iendelee kukaa kwenye maisha yako. Ndiyo maana unaona maisha yako yanaendelea kuwa maisha mabaya, maisha yasiyo na mafanikio, japo tumeokoka, lakini majina yetu. Paulo akasema hivi katika Warumi 7 mstari wa 14 mpaka 24. Akasema, ndugu zangu, Paulo ameokoka. Akasema nataka sana kutenda lililo jema, lakini nikitaka kutenda lililo jema najikuta nashindwa, nafanya lile baya. Akasema nimekwisha kufahamu kwamba kumbe kinachonifanya nifanye lililo baya sio sheria. Sheria ya Mungu ni njema ndani ya moyo wangu, ila ile dhambi ikayo katika mwili wangu. Tunamwita Merenia, huyu hapa mwili wake, huyu ndo Merenia, huyo Merenia ndo mwenye shida. Paulo akasema nimekwisha kujua kumbe ni ile dhambi ikayo katika mwili wangu. Ole wangu mimi na mwili wa mauti. Oh. Mimi nakwambia leo, wengi tuko katika kiapo cha jina, tumeokoka, lakini hatujawahi hata siku moja kufikiria kwamba hilo jina tumebeba miungu. Hatujawahi kujua. Ni mfano mdogo tu huu. Bibi alikufa, bibi marehemu, si unamjua, si ndio? Nakupa mfano tu mzuri. Huyo bibi marehemu aliyekufa na jina lake Miriam labda au Rebeka labda, kwa mfano, huyo aliyekufa. Sasa si nguo za wanawake, mwanamke si unavaa yeyote, sema aha. Alipokufa ukachukua ile nguo na wewe unaendelea kuivaa mpaka leo. Umebeba mizimu ya bibi yako na ya baba yako na ya babu yako, unaendelea kuteseka. Wengine wamechukua vigoda, kigoda cha bibi marehemu ndio anachokitumia mpaka leo, umebeba mizimu. Wengine wamechukua majembe, wengine wamechukua miundu, wamechukua mapanga, wamechukua vitu mbalimbali vya marehemu aliyekufa, wanavitumia, viko kwao. Maana yake ni kwamba mpendwa, unaendelea kutumikia ile miungu. Kwa nini usinunue vya kwako? Kwa nini usinunue gauni zuri la kwako lililoshonwa kisasa? Umeng'ang'ana na gauni la marehemu.
Unajua alikuwa ananipenda sana, ndio nimechukua na jina lake. Ndio alikuwa anakupenda, mlevi wa gongo, na wewe ni mlevi wa gongo mpaka leo. Umeokoka, ukipita mtaani ukiona watu wanakunywa gongo unatamani unywe, ila ni Yesu tu anakuzuia usinywe. Nini? Mzigo wa ulevi wa gongo unakufuata. Gongo inaumiza, lakini unaona ni raha kuinywa. Kwa jina la Yesu Kristo, mizimu inaipaka dhambi mafuta ionekane kwamba dhambi ni nzuri, ipigwe leo kwa jina la Yesu, ipigwe leo kwa jina la Yesu. Naposema ipigwe, sema piga, ipigwe leo kwa jina la Yesu, ipigwe leo kwa jina la Yesu. Wengine hawasemi, nasema ipigwe leo kwa jina la Yesu. Mungu, nataka tuombe muda mfupi ujao. Mungu amesema hivi, msitaje majina ya miungu ya watu hawa, yani baba zetu. Katika Kutoka mlango wa 23 mstari ule, Kutoka 23 mstari ule wa 13, Mungu anasema hivi. Kutoka sasa, angalia mlango ule wa 23 mstari ule wa 13, anasema yangalieni hayo yote. Anayeambiwa ni wewe, mshike mkono jirani kumwambie unaambiwa wewe. Mwambie na wewe unaambiwa wewe. Mwambie uwe serious. Mwambie uwe serious. Yangalie hayo yote ninayowaambia, wala msitaje kabisa. Tusifanye nini jamani? Msitaje kabisa majina ya miungu mingine. Babu yako ndo alikuwa chifu, wewe umechukua jina lake, unalitaja jina lake yule chifu, na wewe ni chifu sasa. Kwa tuna warokole kanisani machifu chifu fulani eh? Lakini umejificha na kung'oa leo kwa jina la Yesu. Mzimu wa chifu fulani na ng'oa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ing'oke sing'oke. Mtu anaitwa Swila eh? Watu wa Mbeya wanaita Swila. Swila ni nyoka yule niliyokuambia, Swila. Manake maisha yako yatakuwa ni kinyoka nyoka tu. Unaitwa Ndosi, jina la ukoo Ndosi, Kipingu, eh? Ndulilo, eh? Jamani, wewe mtu unaitwa majina ya ajabu ajabu, choo kabisa. Mtu anaitwa mtu jina choo hivi, kwa unaelewa unachokiongea? Kibanda cha nini cha mbwa? Jina lako leka Kibanda, la ukoo Kibanda, na unajivunia mimi naitwa Kibanda. Masura, jina la ukoo Radi. Hey, unaitwa Radi na unaenjoy tu, unaliendeleza mpaka kwa watoto wako wanaitwa kina Amani Isaya Radi. Hizo radi zitaendelea kwenye maisha yako milele. Itakuwa ni mabomu tu, ni mabomu tu, ni mabomu tu. Jina la ukoo ndilo daraja, limekuwa njia ya mizimu kuingia. Mizimu inaingia na kutoka, mizimu imefanya makao kwako. Wangapi wanasema mchungaji, nimeelewa leo? Wangapi wanasema nimeelewa leo? Wanasema nimeelewa leo. Hayo ndiyo malango ya mizimu, hayo ndiyo njia mizimu inaingilia. Leo ing'oke kwa jina la Yesu. Nauliza swali, nauliza swali, nauliza swali. Kwani uliwahi kusikia jina la ukoo la Musa? Cheka basi. Uliwahi kusikia jina la ukoo la Musa kwenye Biblia? Nauliza, uliwahi kusikia wanasema ndipo Musa mtoto wake sijui Ibrahimu, sijui Ibrahimu, sijui nani, sijui Musa mtoto wake sijui nani? Umewahi kusikia hivyo? Anatajwa Musa specific. Musa, Musa anatajwa, Musa ndiye anatajwa. Unatakiwa utajwe wewe. Ima, ima, ima. Makaliku weka pembeni, Makaliku huko huko, kata jina Makaliku leo. Nasema kata jina hilo kwa jina la Yesu. Musa ni Musa tu, hajakuwepo mtu mwingine eti aitwe mtumishi wa Mungu ana jina la ukoo ndilo linalotukuka. Daudi ni Daudi tu. Daudi ni Daudi tu. Yese ametamka tu mara chache sana, Daudi mwana wa Yese, lakini jina mama lililotukuka ni jina la Daudi, linatakiwa litukuke jina la kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Danieli ni Danieli tu. Ukiona jina la ukoo linatukuka, uwe na mashaka, uwe na wasiwasi. Ni mhubiri wa kimataifa, alafu jina lake ndo linatukuka kuliko jina la ukoo ndo linatukuka kuliko jina lake, uwe na wasiwasi. Utashangaa baadaye kwa kupitia hilo jina watu wanagombana kanisani, hapo ni kufungana fungana, kushtakiana makanisani. Kumbe jina la ukoo baba ni jina la mizimu. Likato leo, likato leo, likato leo. Oh, tunalo jina moja tu.
Wala kama kungekuwa na sababu ya kutumia majina ya koo zetu, basi angetuambia huyu baba alikuja na jina moja tu. Unamjua jina Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyo ndio peke yake tunamwita mwana wa Daudi, kwa sababu Daudi naye hakutaja jina la ukoo. Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Vizazi vingi leo uitwe mwana wa Yesu. Come on, nasema leo uitwe mwana wa Mungu. Come on, batilisha hilo jina leo, batilisha hilo jina leo, batilisha hilo jina leo. Jina la babu yako leo lifutwe katika ulimwengu wa roho. Wale zamani walikuwa wanapiga wanakatakata kabisa, sisi tutakatakata kwa maneno, kiroho yanakatika mama, yanakatika baba. Napomalizia nataka uso wangu uangaliane na uso wako, nataka uniangalie. Mambo ya kuandika weka pembeni. Jina linabeba tabia za mtu alivyo. Kama babu yako alikuwa na tabia za ulevi, na utakuwa mlevi hivyo hivyo. Babu yako kama alikuwa ni mwizi, na wewe utakuwa mwizi, au mtoto wako uliyezaa atakuwa mwizi hivyo hivyo. Kama babu yako au bibi yako alikuwa anazubaa, anazubaa zubaa tu, Wanyakyusa anasema ikobe ikobe, yaani inaimarisha kichwa tu. Kumbuka bibi yake naye alikuwa hivyo hivyo, anainamisha kichwa hivyo hivyo. Na yeye mwenyewe mwanao anainamisha kichwa, yuko hivi tu, kama vile nani yule mnyama twiga, kama twiga, yuko tu. Yuko tu hivi. Hiyo mizimu ing'oke sing'oke. Watoto wetu wazaliwa wa kwanza ndio wanabeba sana hiyo mizimu. Leo tupige kwa jina la Yesu. Nasema leo tupige kwa jina la Yesu. Kila jina lina maana, jina lina sababu, kila jina lina maana yake, kila jina lina sababu zake. Jina Sara maana yake mama wa mataifa. Haleluya! Naongea na mtu, naongea na nani? Naongea na mtu, naongea na nani? Ole wako nisikie mtu ametoka hapa anasema mchungaji Kapagi amenisema jina langu, amenitukana. Hiyo ni mizimu kwa jina la Yesu. Mimi naweka mifano, nataja mifano. Wako wengi wana jina kama la kwako. Wang'oke wasing'oke hao wenye majina hayo. Wang'oke wasing'oke wenye majina hayo. Sara maana yake mama wa mataifa. Haleluya! Mpe mwanao jina aitwe Sara Bwana. Haleluya! Haleluya! Ibrahim maana yake baba wa mataifa. Unaona sasa, Israeli maana yake mbarikiwa. Rahisi tu. Yoshua maana yake mwokozi. Isaya kama jina langu maana yake wokovu una Bwana. Haleluya! Haleluya! Nasema haleluya! Musa maana yake kisafina. Angalia, kila neno lina maana yake. Ezekieli, Mungu ni mwenye nguvu. Elia, Mungu wangu ni Yehova. Wape watoto majina mazuri hayo. Sio unawapa majina ya mizimu tu, majina ya ajabu ajabu tu. Unataka kuwapa majina leo yanabadilisha kwa jina la Yesu. Nimetumwa leo kubadilisha majina ya watu. Hutaitwa tena jina lile la miungu. Haleluya. Nimetumwa leo niwaambie hivi. Sema Yesu amenipa message jana kwa kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba anataka leo hayo majina ya miungu ya babu yako, ya bibi yako, anataka yasitajwe. Kwa hiyo yeye ndo anafanya kazi leo ya kuyaondoa na kuyakatakata. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Sisikii vigelegele. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Angalia katika Hosea, hii ni neno la Bwana nimepewa nikuletee wewe. Hosea mlango ule wa 2 mstari wa 19, wa 17 alafu wa 19 mpaka wa 20. Wakati nasoma natamani kusikia kigeregere, kwa sababu ni Yesu ndiye anasema neno hili. Amenipa mimi nikuletee wewe, na mimi napokea. Yesu anasema, kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake. Haleluya. Narudia tena, nataka nisikie kigeregere. Ndio nataka kwanza maombi hivyo, ndio naenda na maombi. Petro unanisikia? Ndio naenda na maombi hivyo wapendwa. Amina. Amina. Yesu anasema hivi, kwako wewe ambaye umeteswa na mizimu, umeteswa na nguvu za giza, kwako wewe ambaye umesumbuliwa na nguvu za giza, Yesu amelituma neno leo kupitia kinywa changu, anasema hivi, kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali. Mabaali ndo hao mababu zetu. Kwa maana nitayaondoa majina Mabaali kinywani mwake. Si anatamka kinywani kwako, sema aha. Wengine wamezubaa, sema aha.
Sema aha. Wala hayatatajwa tena, wala hawatatajwa tena kwa majina yao. Haleluya! Wala hawatatajwa tena kwa majina yao. Haleluya! 19, nami nitakuposa uwe wangu. Haleluya! Jamani, haya ni maneno ya Yesu, anasema usiwe tena mke wa mizimu, usiwe mke tena wa mashetani, atakuposa uwe wake. Piga kigelegele, piga kigelegele, piga kigelegele, piga kigelegele, piga kigelegele. Mizimu imeshaelewa sasa, inasema yo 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 yo, ndio tunaondoka. Unaona moyo unafurafura, unaona moyo yani upendi tena, usikii furaha tena, unaona vibaya vibaya, si ndio jamani? Unasikia kama yani humpendi hata mchungaji kumwangalia. Unaona kama vile amekuja kukumbua. Ibada leo amekuja kukumbua. Sikuumbui wewe, na iumbua mishetani iliyo ndani ya moyo wako inayokufanya uwe na moyo mgumu, usielewe Biblia, usielewe Mungu anasemaje kuhusu wewe, usielewe wokovu ni kitu gani. Ninaongea na miungu ambayo imekufunga usimpende Yesu, upende pombe, upende sigara, upende zinaa, upende uongo, upende matusi. Hiyo ndio kazi yangu kuing'oa. Nimetumwa kama Yeremia alivyotumwa, nimetumwa kung'oa, kubomoa, kuvunja, kuharibu, kuteketeza na kuharibu kabisa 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 kabisa. Alafu tutajenga upya sasa hivi. Haleluya! Alafu tutajenga upya, haleluya, sasa hivi. Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Shangilia jamani, sio ni kigelegele. Shangilia jamani. Nami nitakuposa kwa haki. Mizimu imetukalia si kwa haki, nitakuposa kwa haki, kwa hukumu, hata ihukumu na mizimu, kwa ufadhili na kwa rehema, nami nitakuposa. Anasema nami nitakuposa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Haleluya, haleluya! Piga kelele, hale hale. Naumu, angalia Naumu, Naumu sasa mlango wa kwanza, Naumu mlango wa kwanza mstari wa 14. Tena Bwana ametoa amri katika habari zako. Nani wewe? Weka jina lako hapo, ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako. Umesikia jamani, Biblia ilivyosema tamu. Toka nyumba ya miungu yako nitaikatilia mbali sanamu ya chora. Haleluya! Tuko tayari sasa wapendwa? Nani yuko tayari tuanze kuvunja sasa hivi sasa? Nani yuko tayari tuanze kubomoa sasa hivi sasa? Angalia katika Torati, andiko langu la mwisho, Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 3. Angalia Kumbukumbu la Torati sasa kwa haraka pale, Kumbukumbu la Torati 12 mstari ule wa 2 na mstari wa 3. Hapa ndipo mwisho na ndio moyo hasa wa ujumbe wetu wa leo. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoimiliki. Nataka tupige kelele, tusimame juu kwa jina la Yesu. Tunataka tunapomalizia hapa, kila mmoja asimame juu. Simama juu pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Unachelewa nini? Simama juu pale ulipo. Angalia Kumbukumbu la Torati 12 mstari ule wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Unaona, piga kelele mwenyewe, sema vunjeni kabisa.
Vunjeni kabisa.
Sijasikia sauti. Vunjeni kabisa
Vunjeni kabisa.
mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, miungu yao, miungu yao. Mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi piga kelele, nanyi mshike mkono kumwambie wewe, mwambie mwingine wewe, vunja madhabahu, vunja madhabahu zao, bomoa madhabahu zao, baba zao.
Mama zako, bomoa madhabahu zao na maashera yao, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, na sanamu zao za kuchonga, miungu yao zikateni, zikateni, zikateni. Bwana asifiwe. Simama hivyo hivyo, tunataka tuanze kuomba sasa. Bado kidogo nitakwambia weka vitu pembeni. Nataka tuombe. Kama uko nyumbani, kaa sawa sawa. Kama uko kwenye gari, nina dakika chache tukimbiza gari lako. Nataka ukakae mahali uko peke yako, kwenye nafasi ya peke yako. Na sisi tulioko kanisani hapa leo, bado kidogo nitatangaza viti viwekwe pembeni. Anaposema vunja madhabahu, sikiliza vizuri. Madhabahu ni kama hii hapa ambapo nasemea mimi. Naongea na watu kutumia madhabahu hii. Kwa hiyo ndani ya moyo wako mizimu imejenga madhabahu, wanatoa matangazo hapo, wanahubiri, huyu aendelee na maumivu ya mgongo na kichwa na tumbo, huyu aendelee na kansa. Ndio wanatangaza kwenye madhabahu hizo. Zivunjwe leo, zivunjwe leo, zivunjwe leo. Come on. Watoto wabebe vizuri. Nimesema watoto wakae mbele. Watoto wabebe vizuri. Kama ni mchanga, weka mgongoni vizuri. Nataka nianze kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Walio nje wakae ndani. Wale walio kule ndani wakae huko huko. Lakini walio hapa nje, nataka tukae ndani wote. Tunataka tuanze kazi. Nimesema asitoke mtu. Tuko tayari sasa kuomba. Anasema vunja madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo mizimu ya ukoo wenu inazungumziwa. Mizimu ya nani? Wa nani? Nauliza, mizimu ya nani umezubaa? Mizimu ya nani? Changamka, changamka, changamka. Changamka, changamka. Mizimu ya nani? Mizimu ya nani? Mizimu ya nani? Tunavunja madhabahu ya nani? Ayayayayayayayaya. Nauliza tena, tunavunja madhabahu ya nani? Miungu ya nani? Ayayayaya. Nimekwambia taja jina lako hapo, subiri kidogo. Alafu amesema bomoa nguzo. Nguzo ni kitu gani? Nguzo mamizimu yanajenga kama jengo unavyoliona hivi, lina nguzo 1, 2, 3, 4, 5. Sasa na wenyewe wana nguzo, wanajenga jengo lao, alafu wanatulia hapo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kuna nguzo zimesimamishwa. Pamoja na hiyo, kuna nguzo inawekwa moja au mnara unapanda juu sana, alafu ule mnara unajua kazi yake ni nini? Wanatangaza kwamba mahali hapa panaitwa fulani Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja tunaitambua. Naomba viongozi mnisaidie, nimesema nini na watu wanatoka wanaenda wapi? Sikiliza nikwambie, tunaposema nguzo, maana yake ni kitu kimeinuka, kiko juu sana, kila mmoja anakiangalia. Pale ni Mnazi Mmoja, Clock Tower pale. Aha, wanaangalia nguzo ile pale ni kanisa la fulani liko pale. Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu sema aha. Ndani ya moyo wako kuna nguzo ya mizimu imesimamishwa. Malaika wakitaka kuleta baraka, ile mizimu inasema tuko hapa sisi tunamiliki kihalali. Kivipi? Kupitia jina la ukoo. Tuvunje hiyo nguzo leo. Tuvunje hiyo nguzo leo kwa jina la Yesu. Tatu, anasema teketeza kwa moto. Tutateketeza kwa moto sasa. Haya. Anza kuweka vitu pembeni kule sasa. Anza kuweka vitu pembeni kule haraka. Sasa hivi tunataka tufanye kazi. Hapo nataka kupiga kelele. Usisahau kuweka jina la mtoto wako wa kwanza, wa pili na wa tatu. Weka vitu pembeni sasa. Bwana asifiwe. Fumba macho uko mbele ya utukufu wa Bwana. Tulia kwanza, tulia kwanza, mizimu inaondoka leo. Tulia kwanza, nataka tuombe maombi kwanza haya ya mwanzo kabisa. Yes. Sema Yesu.
Yesu.
Fumba macho yako pale ulipo. Sema Yesu.
Yesu.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Jina langu la Kapagi.
Jina langu la
Jina langu la Kapagi.
Jina langu la Ichumba.
Jina langu la Kajolo.
Jina langu la Ni jina la miungu.
Ni jina la miungu. Ni jina la madhabahu ya shetani.
Jina la madhabahu ya shetani.
Babu zangu walitumikia miungu mingine, wakaabudu mashetani, wakatoa sadaka kwa miungu.
Walitumikia miungu mingine.
Nimekubali leo, Mimi ni mtumwa wa miungu ya Kapagi.
Nimekubali leo. Mimi ni mtumwa wa miungu
Ya Kajolo, ya Mwanja. Mimi ni mtumwa mpaka leo, kwa sababu hilo jina bado nalo, nalitumia shuleni, nalitumia kazini. Yesu, nimekubali. Umesema katika neno lako, mkikubali mtakula mema ya nchi. Baba, nakubali jina la Kapagi, jina la Kajolo ni jina la miungu, ni jina la mashetani, ndilo ambalo mashetani, mizimu inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inanitesa, inaniumiza, inapenya, inaharibu ndoa yangu, inaharibu maisha yangu.
Nakubali jina la Matuta, ni jina la mashetani, shetani, mizimu inapita, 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 inanitesa, inaniumiza, inapenya, inaharibu ndoa yangu.
Yesu, nakubali kabisa.
Yesu, nakubali.
Piga kelele, piga kelele. Yesu, usizubae mpendwa.
Yesu,
Yesu, Yesu, nakubali kabisa jina la Kapage, jina la Kajolo, jina la Mwanja ni jina la mizimu, na mimi nimebeba, na mimi nimebeba, na mimi nimebeba mizimu ya ukoo, miungu ya ukoo, ndilo daraja, ndilo mlango, manyoka yamekaa, mizimu imekaa, makaburi ya baba yangu yananena, yananena, yananena.
Yesu, Yesu, nakubali. Simu ya ukoo, nyoka ya simu ya kaburi ya
Nimebeba laana, mikosi na balaa. Sio ni maendeleo, sio ni baraka, sio ni mafanikio. Ndoa yangu imeharibika, siko na mke tena, siko na mume tena. Yesu, ndiyo maana siolewi, siowi, naachwa. Ndiyo maana sina biashara, sina mtaji, sina kazi. Ndiyo maana napenda dhambi, napenda dhambi, napenda mapambo ya mizimu. Yesu, Yesu, nisamehe leo, nisamehe leo, nisamehe leo.
Nisamehe leo, nisamehe leo, nisamehe leo.
Weka karatasi juu, weka karatasi juu, fumba macho sasa, fumba macho yako, iangalie hilo karatasi. La pa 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 pa. Unatakiwa upige kelele sasa, unatakiwa kila mmoja apige kelele kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, kama unajua majina yako, fumba macho yako, fumba macho yako kama unajua majina. Kama huyajui, fungua ili usome vizuri. Tulia yako leo ipo vizuri. Ndio, ndio, ndio. Malaika kutoka mbinguni, malaika ulionituma leo, Yesu Mungu mwenyewe, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tumeonewa vya kutosha, tunateswa vya kutosha, tunasumbuliwa vya kutosha, ndoa zetu zinasumbuliwa vya kutosha. Yesu, angalia, kumbe lango ni majina ya ukoo wetu, majina ya ukoo wetu, akina Mng'ongwa, majina ya ukoo wetu, majina ya ukoo wetu, akina Kachoro, akina Kapagi. Ya. Yesu, nimegundua leo, nimegundua leo kwamba kumbe ni majina, kumbe ni majina. Yesu, Yesu, nimekubali, nimekubali dhambi hiyo leo hii, nimekubali. Nakutaka leo, nakutaka leo, nakutaka leo Yesu, uje unisaidie, uje unisaidie, uje unisaidie wewe mwenyewe.
Leo hii Yesu, tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Tunahitaji neema, tunahitaji neema, tunahitaji neema. Tunayaleta haya majina mbele zako Roho Mtakatifu, tunayaleta haya majina, majina ya kina Juma, majina ya kina Matuta, majina ya kina Kisule, tunayaleta mbele zako, tunayaleta mbele zako, majina ya Makisole, majina ya Makisole, majina ya Makisole, majina ya Matuta, tunayaleta, tunayaleta mbele zako.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Nisogeze hilo jina, nisogeze mbele za Bwana, sogeza mbele za Bwana. Jina la ukoo, jina la ukoo, litamke, litamke, jina Kachoro, jina Kapagi, jina Mwanja, lisogeze mbele za Bwana, sogeza hilo jina, sogeza mbele za Bwana, lisogeze, mwambie Yesu, hili jina, hili jina, hili hapa, jina la Kachoro, jina la Kapagi, hili jina limeleta magonjwa, limeleta laana, limeleta mikosi na balaa.
Hili jina Yesu, Yesu, hili jina la Matuta, hili jina la Juma, limeleta magonjwa, limeleta magonjwa, hili jina,
Hili jina, hili jina, hili jina, hili jina, jina la baba, jina la babu, limeleta miungu, limeleta sanamu.
jina la baba yangu Matuta, limeleta magonjwa, Yesu, limeleta magonjwa, jina la mama yangu Makitole, limeleta magonjwa, limeleta magonjwa, limeleta mikosi, limeleta makosi, limeleta mikosi, jina la bibi yangu, jina la bibi Mtuta, limeleta magonjwa, magonjwa, jina yangu
Yesu, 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 jina la baba, jina la bibi, jina la babu, ye. Ndilo tatizo, ndilo lango. Yesu leo, Yesu leo, jiwe lisagalo tikitiki, jiwe lisagalo tikitiki, mwamba imara, mwamba imara, Yesu, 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 Yesu.
Hapo milango ya laana pita hapo.
Hili jina limeleta laana, hili jina limeleta mikosi, hili jina limeleta nuksi, hili jina limeleta nisielewe neno, hili jina limeniharibia ndoa.
Yesu Yesu limeleta kwangu, limeleta kwangu haya, limeleta
Jina la Kapage, jina la Kachoro, jina la Manja limeniharibia Bwana. Taja hilo jina, taja hilo jina, litaje hilo ndio jina la Mungu. Changamka, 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 hilo ndio jina, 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 jina.
Majina ya Mwakyusa tumeyaleta, tunaleta majina maana
Yes. Uko nyumbani, uko kanisani pale, mmeweka kanda hii, sikiliza kwa makini. Tunataka kukanusha leo hayo majina. Amina. Sema jina lako la kwanza. Moja, mbili, la kwanza kabisa la kwako husika. Jina lako, mimi Isaya.
Mimi Mariamu,
Mara ya kwanza, mimi Isaya.
mimi Mariamu,
Mara ya tatu, mimi Isaya.
mimi Mariamu,
Kwa kinywa changu mwenyewe
kwa kinywa changu mwenyewe
nimeamua kulikataa jina la ukoo kiroho, kimizimu, kipepo ambalo limekuwa mlango wa mapepo kuja kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nimeamua kulikataa jina la ukoo, kiroho, kimizimu, kipepo ambalo limekuwa mlango wa mapepo kuja kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina Kapagi, jina Kapagi nalikataa leo kwa jina la Yesu, nalikataa leo katika ulimwengu wa roho.
Jina Ijumba, jina Ijumba, nalikataa leo, nalikataa leo katika ulimwengu wa roho,
Piga kelele, piga kelele, piga mkono katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa jina la Ijumba nalikataa leo, nalikataa leo, nalikataa leo, nalikataa kwa jina la Yesu,
Jina la Kapagi nalikataa leo, nalikataa leo, kataa, kataa, nalikataa, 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 tumia mikono, nalikataa hilo jina, jina la mizimu, jina la mizimu, kiroho, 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 changamka, changamka, nalikataa, nalikataa, halijaleta faida, halijaleta mafanikio, halijaleta faida, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, nalikataa, nalikataa, nalikataa.
Jina la Yesu, nalikataa hilo jina, halina mamlaka, nalikataa hilo jina, nalikataa jina kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, jina la Ijumba nalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nalikataa, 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 naliseta kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, halina mamlaka, halina mamlaka kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Katika jina la Yesu. Hilo jina Kapagi hilo, hilo jina Kapagi hilo. Ayayaya, vunja madhabahu ya jina ya miungu ya Kapagi. Vunja, vunja madhabahu. Na vunja, sema na vunja madhabahu ya miungu ya jina ya Kapagi.
Ninavunja madhabahu kwa jina la Yesu, madhabahu, madhabahu,
Na vunja madhabahu ya mizimu ya Kapagi. Na vunja madhabahu ya jina. Piga kelele, piga, piga, piga. Na vunja, na piga, piga sasa, na piga hilo jina, jina miungu ya Kapagi, mizimu ya Kapagi. Piga, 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 piga. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, iangushe, iangushe, inaanguka, inaanguka, inaanguka. Hiyo miungu ya madhabahu ya mizimu ya miungu ya Kapagi. Piga sasa, piga, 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 piga. Vunja madhabahu.
Tunatenganisha hiyo miungu, tunaitenganisha hiyo miungu, tunaivunja, tunaharibu, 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 tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu hiyo miungu ya Ijumba, tunaharibu kwa jina la Yesu, madhabahu zake kwa jina la Yesu, tunaharibu, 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 tunavunja, tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunavunja, tunaharibu,
Navunja, navunja madhabahu, navunja madhabahu, madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu ya Kapagi, vunja madhabahu, taja jina hilo, taja jina hilo, jina la Mungu, taja jina hilo, taja jina hilo la Andrea, taja jina hilo la Kapagi, la Kachoro, kwa jina la Yesu, mamlaka, piga, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga, piga Mikaeli, uko wapi Mikaeli? Uko wapi Mikaeli? Yule pale, yule pale anayesikiliza, piga madhabahu, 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 vunja, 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 vunja madhabahu, piga, piga, piga madhabahu, piga madhabahu, moto, piga madhabahu, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, hiyo madhabahu, teketeza kwa moto, hiyo madhabahu ya Kapagi, teketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yes, katika jina la Yesu. Mkono wako wa kulia ni upanga wakati kuwili. Nyosha juu mkono wa kulia kama upanga. Sema jina la kwanza, Isaya
Mariamu
Kapage, piga kelele, Kachoro moja.
Ijumba Mwakyusa,
Nakata leo, nakata leo, natenganisha, natenganisha jina langu na majina ya miungu, natenganisha, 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 nakatakata, nakatakata, gawanya, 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 tupa mbali, tupa mbali, hilo jina, tupa mbali, hilo jina, tupa mbali, kata kata, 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 hilo jina, kata kata, kata kata, kata jina, majina hayo, kata, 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 kata,
Tunakata, tunakata, tunakata majina, tunayakata majina, tunakata majina, kata, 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 yakate, yakate ya majina, yakate ya majina.
Katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Yesu anasema leo hii, Hosea 2:19-23, nami nitakuposa uwe wangu. Sema asante Yesu. Yesu amekuposa leo. Leo ni mali ya Yesu.
Asante.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Nakutaka wewe tu.
Nakutaka wewe tu.
Nakupenda wewe tu.
Nakupenda wewe tu.
Nakuhitaji wewe tu. Huu moyo huu.
Nakuhitaji wewe. Huu moyo.
Njoo.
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 Ingia.
Ingia.
Kaa.
Kaa.
Tawala.
Tawala.
Milango mingine yote funga kabisa.
Milango mingine yote funga kabisa.
Tawala Yesu.
Tawala Yesu.
Nakupenda.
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 Nakuhitaji.
Nakuhitaji.
Wewe uwe wangu milele na milele.
Wewe milele na milele.
Piga kelele. Milele na milele.
Milele na Yesu.
Yesu. Tawala sasa.
Tawala.
Tawala sasa.
Tawala.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Yesu anasema kwako. Shika kwenye moyo. Wengine wameshika kwenye moyo, safi sana. Shika kwenye moyo. Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Yesu anatangaza leo, amekuposa wewe ni wake milele. Piga kigelegele mbele za Bwana. Naam, nitakuposa kwa haki, sio kwa mizimu. Nitakuposa kwa haki, kwa hukumu na kwa fadhili na kwa rehema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Tena itakuwa siku hiyo mimi nitafanya nini? Na mimi nitaitika. Ukimwita ataitika, asema Bwana. Nitazitikisa hizo mbingu, nazo zitaitikia nchi, nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta, nayo yataitikia Yezreeli. Nami nitampanda katika nchi kwa ajili yangu mwenyewe, nami nitamrehemu yeye asiyepewa rehema. Mapepo haya ya kukupa rehema, Yesu anakupa rehema leo, shangilia. Anakupa rehema leo, shangilia. Anakupa rehema leo, shangilia. Nami nitawaambia wale wasiokuwa watu wangu, ninyi ndinyi watu wangu. Wale waliokuwa watu wa mizimu, walikuwa watu wa mashetani, sasa nasema anatuambia ni watu wake. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Wewe ni wa Yesu sasa. Kuanzia leo natangaza kama mtumishi wa Mungu, kuanzia leo wewe ambaye umeweka, weka maombi yako mbinguni namna hii, weka karatasi yako mbinguni namna hii, wewe ambaye umenyosha miguu, mambo hayo Yesu anasema wewe amekuposa, wewe ni mali yake, wewe ni wa kwake. Anasema utamwita atakuitikia na nchi itatikisika. Kuanzia leo Yesu anasema ukimwita atasikia. Wewe si mali ya majini tena. Kuanzia leo ninafunga hiyo milango, ninafunga hayo madirisha, ninafunga hayo mazima, hayo mashimo, ninakata hayo madaraja waliokuwa wanaingilia, na hayo madirisha yanafungwa, hizo njia zote zinafungwa. Tangu leo wewe unaitwa mti wenye haki, unaitwa mwana wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, na mbingu zisikie. Wewe si mwana wa makaburi tena, wewe si mwana wa makaburi tena, wewe si mwana wa makaburi tena, wewe si mwana wa makaburi tena. Piga kelele, wewe si mwana wa mizimu tena, wewe si mwana wa mashetani tena, wewe si mwana wa mashetani tena. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Miungu ya uchawi imeondoka kwa jina la Yesu. Piga kelele. Miungu ya uchawi imechomwa kwa moto. Miungu ya urozi imechomwa kwa moto.
Miungu ya umasikini imechoma kwa moto. Miungu ya madeni imechoma kwa moto. Miungu ya magonjwa imechoma kwa moto. Nira ulizofunga nazo zimekatika. Wizi umekatika. Umalaya umekatika. Kutolewa kumekatika. Upofu wa kiroho umekatika. Uzii wa kiroho umekatika. Mungu anakuinua leo kwa jina la Yesu. Anakuinua leo kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ameyaondoa kwa jina la Yesu. Mapepo yote ameyaondoa kwa jina la Yesu. Tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo, wewe ni mbarikiwa. Piga makofi. Wewe ni mbarikiwa, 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 wewe ni mbarikiwa. Tangu leo wewe utazaa. Tangu leo wewe utaitwa mwana wa aliyebarikiwa, mwana wa Mungu mbinguni, mwana wa Yesu. Hakuna uchawi juu yako, hakuna urozi juu yako, hakuna uganga juu yako, hakuna mizimu ya ukoo wenu. Natangaza leo kama mtumishi wa Mungu, natangaza leo, weka mikono mbinguni, natangaza leo ya kwamba kwako hataitwa tena mtu mwenye jina hilo, hataitwa tena mtu mwenye jina hilo, jina la Mungu wa baba yako. Natangaza leo ya kwamba wewe ni mwana wa Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Asiitwe tena mtu mwingine akatajwa kwa jina hilo, jina la Mungu katika ukoo wako, watoto wako uliowazaa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, katika jina la Yesu ninafuta ya majina, ninafunga ya majina tangu leo na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina. Funguka, biashara funguka, ndoa funguka, kulisikia neno la Mungu funguka, kila kitu cha kila mtu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wewe nguo. Pokea damu ya Yesu ikufunike, ikufunike, ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Piga makofi umepokea, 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 piga makofi. Hayo sio makofi, hayo sio makofi, hayo sio makofi. Tunapoimba wimbo wa kumalizia huo, oh, mshangilie Bwana kwa kuwa ametenda. Piga makofi sasa. Bwana asifiwe. Ametenda mema hiyo Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza. Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo maana leo ninamtukuza.
Hebu Sambawala tusaidie kuimba, msaidie Mariamu pale. Nataka tuimbe kama hatujai kuimba, tupokezane kazi. Mariamu ameshaomba, si ndio? Haleluya! Acha kuangalia mwenzako, jiangalie wewe. Huu mstari, rudi nyuma, rudi nyuma. Yaani mwenzako rudi nyuma, acha nafasi hapo. Nataka niulize leo, watu niambie. Wewe wa mbele kaa hapo hapo. Wengine warudi nyuma, rudi nyuma. Acha nafasi mbele yako kidogo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo mtukuza. Ametenda mema huyu Yesu,
Ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza Yesu. Yesu.